Naam, mtazamaji wa DTV, leo nimekuja bwana kumuona Blaza Rama. Muda mwingi sana, nimefika sijui miezi mitano minne nadhani sijakuja kumuona Blaza tangia mwaka umeanza umeisha mwaka jana, nakumbuka tangia mwaka jana sijakuja kumuona Blaza Rama, lakini namshukuru Mungu nimemkuta hapa, lakini pia nimemkuta mtoto wake Juma yupo pia hapa, alikuwa anashughulika na baba yake, lakini pia ni muda mrefu sana sijawasiliana na Blaza Rama. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Shikamoo. Mzima lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za siku.
Bwana Mungu anatuweka ndio hivi tunaonana tena.
Tunaona tumeonana tena muda mwingi.
Muda mrefu.
Sijakuja eh?
Muda mrefu sana.
Ila ulikuwa unaniulizia?
Sasa dada ndo alikuwa ananiuliziaga bwana jamaa zako wanakuja?
Kukuona.
Kukuona nikamwambia sasa hivi sijawaona. Sema kuna nani wengine wale nasikia wameenda sijui kusomea somea, inawezekana pengine na wao wameenda. Waandishi wa habari wale
Waandishi wa habari wameenda kusomea.
Ndio maana pengine unaona kimya, nikamwambia sawa. Lakini hawajatokea
kama hata sijawasiliana naye mama Mai muda mwingi.
Sasa basi mimi nitamtafuta tafuta, nikimpata nitakwambia. Nikamwambia sawa. Sasa yake kupigia sema basi simpati bwana. Sijui wameenda kusoma au vipi. Naona.
Na muda kweli. Hata mimi mama Mai sijaongea naye muda sana. Muda sana sijaongea naye mama Mai.
Kana kuulizia sana. Kila siku anakaa akipiga simu hapa anakuulizia.
Asemaga amekuja huyu.
Naambia bado.
Yaani kweli kweli. Haya vipi lakini hali yako?
Bwana hali hivyo hivyo tu.
Za siku nyingi.
Mwenyezi Mungu anasaidia, nashukuru Mungu.
Sasa hivi Brother Rama tuhitaji mabadiliko au tuhitaji nini kwako?
Kwangu mimi?
Kuna mabadiliko gani yani?
Mabadiliko bwana, mimi naona hata hamna mabadiliko.
Hamna mabadiliko. Mambo ni yale.
Mambo bado na yale yale magumu tu kwa upande wangu.
Na kutembea bado.
Tembea bado.
Bado hujaanza kutembea. Ile hata kusimama simama.
Yaani ile haiwezekani, siwezi.
Huwezi. Ndio maana hiyo ndio imeshindikana kabisa au?
Ndio sijajua kama hapa ndio make shajitahidi sana na mazoezi, mwisho nikaona nikabidi ni haya kitu kidude hapo nitulie.
Na maana ulikuwa unafanya hapa hata mwenyewe mazoezi?
Sasa sijui miguu ndio imeshakufa au vipi ndio sielewi.
Na unajua yote kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukaa muda mwingi Muda mwingi sana umekaa ndani.
ndani.
Unajua ile kipindi ambacho mimi nimekuja mara ya kwanza kukuona, ulikuwa umekaa mwaka mzima ndani.
Ndio.
Miguu haifanyi kazi. Hapo ni mtihani.
Ndio.
Bora hata ingekuwa kipindi kile una kidogo unafanya fanya mazoezi au unatoka toka mwenyewe, ingekuwa vizuri, lakini muda mwingi sana.
ndio
Kwa ina maana chochote unachokifanya hapa ni sasa na ule mtoto ambaye anaanza kufanyaje?
Kuanza kujifunza
kutembea, lakini anahitaji juhudi, anaamka anadondoka, anaamka anafanyaje? Sasa wewe juhudi kidogo napo inakuwa ni mtihani, lakini pia inatakiwa wewe na mtu akukutia moyo, maana yeye anakutazamia kila siku.
Ndio.
Ingekuwa ni vizuri nayo vizuri zaidi.
Ndio.
Haya bwana, hongera, nimesikia umepata mjukuu mwingine tena.
Bwana, nimepata jukuu mwingine.
Sasa hivi jumla una wajukuu wangapi?
Jumla na wawili na yule mwanamke na wawili. Wanne.
Kwa wajukuu wanne. Wajukuu wangapi ambao umewashuhudia mwenyewe?
Nimemshuhudia yule mmoja, nimemshuhudia wa yule mwanamke. Na mpaka kumshika niliwahi kumshika.
Yule mwanamke, yule alijifungua juzi.
Huyo acha huyu. Huyo alijifungua juzi mke wake huyu hapa. Huyu mke wake wa kwanza alozaa naye mwingine huyo ndio huyo mimi sijawahi kumuona.
Hujawahi kumuona.
Alafu na yule dada yake huyu mdogo wake ndio dada yake, sababu ni mtoto wa kike. Naye mtoto wake wa kwanza mimi niliwahi kumuona huyu mjukuu wangu wa kwanza kwa dada yake huyu.
Ndio.
Na niliwahi kumshika.
Ndio.
Ila huyu wa pili naye kazaa mtoto mwingine naye. Huyu wa pili sijawahi kumuona.
Kwa ina maana wewe umeshuhudia mjukuu mmoja.
Nimeshuhudia mjukuu mmoja, nimewahi kumshika. Ila mjukuu wa pili alozaa yule kule sijazai bado sijamuona. Na huyu mjukuu wake, mjukuu wangu mmoja wa mwanamke wake wa kwanza sijawahi kumuona. Ila mke wake huyu wa pili anajua atarudi hapa.
Atakuja hapa sasa nyumbani.
Atarudi nyumbani.
Kwa utaletewa mjukuu. Mashallah.
Kamzaa mzee Ramadhani bwana. Tena kaja mwezi wangu. Mwezi
Kaja mwezi wa Ramadhani.
Kama mzee Ramadhani huyo.
Mzee Ramadhani kweli.
Jina langu.
Kwa hiyo umeamua pe jina hilo?
Sasa wao wenyewe, lakini mimi nimwambia huyo Wa jina langu huyo.
Wa jina yako. Na kweli kaja kipindi hiki cha Ramadhani.
Kaja kipindi cha Ramadhani na mimi Ramadhani
Na wewe ulizaliwa kipindi cha nini?
Mwezi wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhani.
Wewe ni wa jina langu. Sasa wao wenyewe siwezi kujua kina mama, kina mama anakuwa na mambo mengi.
Wana mambo mengi, wanataka majina ya kizungu mara nini.
Anaweza kutaka kuweka jina la kizungu hiyo, lakini mimi yule akija na bwana huyu mimi namuita Mzee Ramadhani.
Mzee Ramadhani.
Sababu huyu wa jina wangu.
Wa jina kweli, na amezaliwa kipindi cha
Kazaliwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani huu, mwezi Mwenyezi Mungu wa toba huu mwezi.
Kweli.
Milango ya pepo yote iko wazi.
Iko wazi kweli.
Ndio kaja mwezi huu. Kwa hiyo kaja kwa kuchukua jina la babu yake.
Kweli.
Huyo lama awe jina langu.
Huyu lazima awe jina langu.
Sasa wao wenyewe sijui watakuamua. Siwezi kujua watafanyaje.
Jambo zuri sana. Haya, vipi na afya? Afya yako vipi, unaendelea na dawa zako?
Dawa zangu naendelea nazo.
Unaendelea nazo.
Mwezi huu uliopita katikati hapo kaenda kunichukulia. Ndio nakula. Zipo hapo.
Lakini bado naona afya, bado afya yako ya mwili uko vile vile kama nilivyokuacha.
Mwili?
Naona bado uko vile. Sema usoni sasa unazidi kunawiri.
Usoni.
Yaani una mtu akikuona, akikuangalia usoni, kabla hajakuangalia kwenye mwili, anajua ni mtu ambaye uko sawa kabisa.
Ndio.
Hauumwi. Kwa sababu usoni una nuru. Yaani haionekani kama ule mtu ambaye anafanyaje? Anaumwa.
Anaumwa.
Ehe, nuru ipo usoni. Tofauti na ile kama kipindi kile cha zamani.
Ndio.
Nuru ilikuwa imefanyaje?
Ilipotea.
Ilipotea, lakini sasa hivi nuru ipo.
Sawa sawa.
Naona sana mwanao siku hizi yuko nyumbani sana, je?
Leo tu ndo yuko nyumbani. Yaani huyo saizi anakuwa hayupo kabisa, kashaondoka.
Kashaondoka.
Leo tukaamka toka asubuhi ndo yupo hapa.
Lakini mara nyingi unashindaga na mkwe wako.
Nashindaga sana na mkwe wangu yule. Unaona. Ila sasa hivi kwa sababu yuko kule, kiondoka hapa nakuwa niko peke yangu.
Peke yako. Basi jambo zuri.
Lakini kama akirudi hapa nakuwa na yeye.
Nakuwa naye pamoja. Jambo zuri sana. Lakini hilo ndo watu wengi walikuwa wanaliomba sana. Wewe kupata mtu ambaye atakuwepo hapa hata ukimwambia lete maji, lete nini.
Sawa sawa.
Si ndio eh? Ile jambo ulifanikisha la hati.
Hati ile bwana ndio imeshindikana, nasema kutokana nini kitambulisho.
Kitambulisho cha
uraia wa Tanzania.
Kile hauna NIDA? NIDA namba huna?
Sina ile NIDA, silipotea namba yangu.
Namba NIDA ilipotea, lakini kumbukumbu zako zipo.
Naona bwana, ile namba ilipotea. Ila pale nilipiga mwaka ndio tulipigaga hapa picha nani hapa ndio tulienda kuandikisha hapa serikali ya mitaa. Tukachukua kwenda kuchukulia vitambulisho tukapelekwa kule ng'ambo ya pili kule. Siku ile uletwa vitambulisho. Kule watu wengine wamepata, sisi wengine kule tumeangalia hakuna vitambulisho vyetu kimya. Nisikilizia yeye wapi mpaka leo mimi sijapata kitambulisho. Namba ile ya NIDA nilikuwa nayo humu ndio nikapika za ndani, si imewekwa wapi Ikapotea.
ikapotea.
Naona. Makele alikoga nayo mke, nilimpa mke wangu yule marehemu. Ndio alikuwa nayo. Sasa katika pilika pilika alivyoondoka hapa tena
namba ikapotea.
Na namba imepotea.
Lakini mimi naamini kumbukumbu zako bado ziko kule za NIDA.
naona
Kwa ina maana hata ukienda kutaja jina na nani utalikuta kule ziko majina yako yote matatu, tarehe na nini, kumbukumbu zako zipo na namba zako zipo utapata.
naona
Sema ndio hivyo, na mimi pia nilikopo nini? Nilikuwa niko busy. Ningekuwa ni labda nimetulia ile mambo tungelifanyia wakati hilo jambo ungelifanikisha, mambo mengine
sababu huyu ana mambo mengi. Ndio maana tatizo lake imekuwa uzito umekuja hapo. Sababu huyu ana mambo mengi.
Ndiyo mashughuli shughuli zake.
Hawezi kuacha shughuli zake hizo akaanza kukufuatilia wewe mambo yako.
Lakini hilo jambo nalo ni la umuhimu kwao pia.
Sasa huyu ndio hivyo, utafanyaje bwana, mtu mwenyewe akiamua. Huyu ndio muamuzi. Mimi sitembei. Ibidi huyu ndio awe mstari wa mbele.
Mstari wa mbele.
Unaona? Kuniongoza mimi.
Ndio.
Unaona? Sasa mtu mwenyewe mstari wa mbele ndio hivyo. Yeye na mambo yake. Sasa mimi nimeona ile limekaa hapa.
Sema bwana lisije likaliwa na panya bure.
Kaona hapo mwisho litapotea. Sababu kila siku mara limehamishwa huku limekaa huku, nikiliuliza hapo liko hapo, sisi tulikaa huku. Kaona kamba lirudisheni huku. Kurudishwa huku, siku alipokuja ile sister nikamwambia sikiliza. Ili mimi naona litapotea. Bora kakae nalo.
Kae nalo wewe.
Sababu ule mjadala wangu ninaotaka, lakini nakuta mambo yenyewe tafalani. Unaona mwana? Sababu hapo utatakiwa kitambulisho. Alafu ulitakiwa uende nani upate nani Cheti cha kifo.
cheti cha kifo. Ndio.
Upate cheti cha kifo.
Alafu sasa na mwenyewe na kitambulisho cha NIDA ndio uende mahakamani.
Ndio mahakamani.
Kule sasa ndio unaanza mjadala kidogo kidogo kule.
Ndugu waje wathibitishe.
Naona bwana. Nikaambiwa na lazima naye vile vile kuna ndugu wa jirani wala wawepo vile vile Washirikishe.
Wawepo wathibitishe.
Naona bwana.
Process basi inabidi tukitulia tuianzishe tena hiyo process. Kwa sababu ya Mungu mengi hatujui mbeleni itakuwaje, ila tutajitahidi tuianzishe hiyo process iwe mpaka siku ambazo zinazidi kwenda hivi.
Sawa sawa.
Tujue jambo limekamilika au halijakamilika.
Na mimi Na mimi ndio nataka hivyo kwa sababu ni ile nikibadilisha jina inakuwa safi.
Ndio.
Naona bwana. Sababu pale baka paka leo bado liko jina la nani marehemu.
La marehemu mama. Hakuna shida.
Kwa hiyo inabidi ningepata mtu wa kuniongoza, wa kunisaidia mpaka nimefanikiwe ningeshukuru.
Ndio. Basi hakuna shida, tutaangalia uwezekano sisi wa kulishughulikia, kama litakuwa ndani ya uwezo wetu tutalishughulikia. Nitaongea na Mama Mai atanipa maelekezo vizuri, kwa sababu pia anatakiwa tupate idhini pia kutoka kule. Sijui unajua hili jambo ni la familia.
Ndio.
Ukilivaa wewe direct inaweza ikaleta picha mbaya.
Ndio.
Huyu kaka naye mwana analivaa hili jambo ana nia gani?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nitaongea na Mama Mai alafu tutajua nini tutafanya.
Kana hata vile nilivyolichukuaga kulileta huku lile nani walivyoniletea. Mbona ndugu wengine walilalamika? Mbona alichukua mapema hilo vipi? Inakuwaje? Inakusababisha mpaka wewe uchukue hilo ni nini? Tatizo nini? Nikamwambia mimi bwana niko ni yangu sasa. Nilihangaikia ili nibadilishe jina.
Ndio.
Naona bwana kama mbona mapema sana. Sawa, mawazo yao naona walikuwa nawaza labda mimi na mpango labda wa kutaka kuuza nyumba. Mimi nikamwambia huko kama mtakuwa mnawaza hivyo mimi huko siko kwenye masuala hayo. Ila mimi masuala yangu yalikuwa hayo nibadilishe tu ili jina ili ilibaki jina langu. Naona kwa sababu mimi binadamu naweza nikaondoka leo hapa huku duniani nitawaacha na wao wasipate tena shida matatizo baadaye. Naona bwana. Sawa. Sasa nikakaa hapa wakasema haya basi sawa tufanyaje wewe ndio mwenyewe bwana. Sasa nilipokaa hapa na mimi nikaona ni mambo yenyewe hayaelekei.
Ndio.
Na siku zidi inaenda kwenda ile dude nalo nazidi mara siku ile silioni hapa mara siku naliona. Nikaona hapa nao ili litapotea.
Litapotea. Kwa hiyo nirudishe kule.
Nikabidi nimuite mama siku alienda kuchukua dawa kuja hapa nikamwambia bwana hichi nirudi nalo nenda kalihifadhi tena. Sababu unaona hapa litapotea. Naona bwana kanihifadhie. Sababu ule mjadala wangu huko kwanza umesimama kutokana na nini mwenyewe vitu vyenyewe nilivyoambiwa hapa sina.
Ndio.
Nipate kitambulisho, nipate nani cheti cha kifo. Washirikishe hao majirani hapo kwanza.
Ndio.
Wathibitishe hapo ndio niende mahakamani. Unaona bwana. Kwa kuna kikao cha familia.
Ndio.
Nyinyi muwamo muwepo vile vile.
Ndio.
Unaona kuna mambo mengi.
Ndio.
Kwa mimi mambo hayo kwa sababu mimi mwenyewe sitembei.
Ndio.
Siwezi, ningekuwa natembea mwenyewe kweli.
Ingekuwa kweli.
Hapa namtegemea huyu mwana na huyu sasa na mambo mengi.
Ndio.
Kila
Ila mimi nitaongea naye nitamshauri. Bali tukianza kushirikiana tushirikiane naye mimi na
basi sawa sawa, mimi nitashukuru mimi nitashukuru.
yaende sawa. Si Vipi kule walienda hata kulimalima kule mwenye kaburi la mama?
Kule walikwenda juzi juzi hapa niliwapa pesa kule kwenda kumjengea lile. Kwa sababu Sababu sasa hivi watu wengi washaanza wamezikwa watu wengi sana.
wamejengea.
Kwa hiyo nikamwambia bwana fanyeni mpango mkamjengee ili lipate nini kutambulika.
Kutambulika. Kwa akaenda kujenga.
Nikatoa hela hapo nikamgea akaenda kule akamjengea.
Walikuonesha kwenye picha?
Hajaniletea bado.
Basi mimi nitajitahidi nipite. Nitaenda kule kuangalia. Maana mimi mwenyewe juzi nilipita nikasema kumbukumbu inani kwenye mti ule kumbukumbu nao karibu na ule mti.
Basi ukienda kama
unalikumbuka kama nitaliona au jina nitalisoma.
Kuna jina pale limeandikwa jina lake na limejengewa.
Basi hakuna shida, nitaenda kuangalia kule na mimi kuliangalia. Maana muda mwingi sana. Haya bwana, mimi leo nilikuja kukuona, lakini pia watu wengi wananiambia Blaza Rama, Blaza Rama anaendeleaje? Nikamwambia nitaenda kumuona siku nyingi kienda kuwaona. Na mimi ni kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu kama nimekukuta wewe mzima wa afya na unaongea. Hiyo ndio jambo la kumshukuru Mungu.
Sana.
Kwa sababu leo haujui kesho unaweza kuamka hivi na kesho kutwa ukaamka Ndio.
vingine.
Unaambia nini watu wote ambao wanakutazama hapa?
Mimi nawaambia tu.
Ndio kama hivi mimi bado naendelea kuumwa. Na mimi ni mgonjwa wao, walinisaidia sana. Na kumbuka sana msaada wao. Na hivyo wananiangalia. Na mimi bado naendelea kuumwa. Sina la kuambia zaidi kama wao wanavyoniona basi. Mwenye imani na mimi kuna hichi kiumbe chetu bado kina kipo. Basi wao watu kama watanisaidia msaada vile vile, watazidi kuniletea msaada wa kula kula hapa nini, mimi nitashukuru vile vile.
Ndio.
La kama msaada tu hata vile salamu hizo wananigea, nakuwa nashukuru vile vile.
Pia. Basi hakuna shida, watu bado wanakukumbuka, wanakuulizia. Lama yuko wapi jamani Fabi? Nikamwambia nitaenda kumuona.
Nashukuru sana. Mimi nawaomba na washukuru sana. Walinisaidia sana.
Ndio.
Nawashukuru sana.
Haya basi sawa brother Rama. Mtazamaji wa DTV bwana, nikuja kumuona leo baba yetu Ramadhani hapa kwa ajili ya kuja kumsalimia, lakini pia naona hali yake nimemkuta kama alivyokuambia, yani nimeondoka hapa jinsi alivyo, lakini yote kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemkuta iko salama, hali yake kama hivyo. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anasema kama ataendelea bwana, mimi naendelea kuguswa na brother Rama, atakuwa labda naambia Fabi, chukua hela hii mpelekee brother Rama, mnunulie hata chakula, itakuwa vizuri. Lakini pia na bwana, chukua hii hela mnunulie hata brother Rama nguo, ka t-shirt, amnunulie shuka, amnunulie nini, pia ni jambo zuri. Yote kwa wote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa bado yuko hai na bado tuko naye hapa tunaongea naye, tuombeane umri mrefu zaidi.